Zisionekane za miaka mingi. Nikachukua dumu la lita 20 nikachota maji, nikachukua na la lita 5 nalo nikaliweka hapo. Nikaanza kwenda nyumbani kwa mchungaji kama kilomita 7 hivi kutoka nilipokuwa, kama sio 7 8. Nafika katikati ya kilomita kama 6 zimebaki 2. Kwa mara ya kwanza tangu nimefunga ndoa nakutana na mama mkwe. Halafu mtoto wa Kigogo kubeba maji, unakutana na baba mkwe. Ni kama Masai anaambiwa apige magoti mbele ya mwanamke. Nikakuta miguu inakosa nguvu, inachena, yani nikaona huku zote ni kama hamna kitu, natembea kama mashine. Nikamwambia Yesu nitie nguvu. Haleluya. Sifanyi kwa mila, sifanyi kwa desturi, sifanyi kwa ajili ya, nafanya kwa Bwana. Bwana nitie nguvu. Unajua niliulizwa swali, mama wakaniuliza swali, mmebeba maji mnapeleka wapi? Kama kwa mchungaji. Kwani mke wako anaumwa? Hapana, nimeamua mwenyewe. Bwana nitie nguvu. Haleluya. Nikafika kwa mchungaji, kaweka maji yangu, kama nimemwacha nyumbani. Akaniambia wapi? Sasa nikaanza natembea. Kaambia Mungu, mimi nilifanya kwako. Huyu aliulizwa maswali mengi. Si vizuri binti ameolewa alafu baba anabeba maji. Waogopa. Jamani, haleluya. Lakini mimi nilifanya kwa Bwana. Haleluya. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Sikuwa na sabuni ya kupeleka, lakini maji nilikuwa na uwezo nao. Leo una uwezo wa kupeleka sabuni, leo una uwezo wa kupeleka kilo ya nyama, leo una uwezo wa kufanya chochote nyumbani kwa mtumishi wa Bwana. Haleluya. Kwa sababu wito wangu ulikuwa ni kutumika. Kuna wakati niliingia msituni nikachanja kuni, nikaweka na kata hapa, nikaweka kichwani, ninakwenda na wakanizoea watu. Na hii ilikuwa ni vita, ukoo haunielewi mwanaume. Na bahati nzuri natoka kwenye ukoo wa kitawala, wa kichifu Wasaka, wa Kiutemi. Wananiangalia, huyu mtoto amechanganyikiwa nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Na mama aliniita nimechanganyikiwa. Sema huyu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mwisho wa hii sadaka huwa ina baraka zake. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Funzi na mshirikishe mkufunzi, atavuna kwa wakati asipozimia. Utavuna. Utavuna. Mungu hazihaki. Mimi hapo ndipo nakamata Mungu hazihaki. Chochote upandacho ndicho utakacho vuna. Tuna sadaka za ibada kweli. Niliwahi kufika mahali nikawashirika watu wengine wanasema si mwingine, lakini niliwakuta wanasema, mchungaji bana, fungu ya 10 anaingia mimi, sadaka zinaingia mimi, twende nyumbani kwake. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Fungu la 10 ni agizo la Mungu, ni sadaka. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinakwenda kwa utaratibu wa kimungu na Mungu lazima awabariki watu wake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya mambo haya, mtumikie Mungu. Leo nazungumza kwa watumishi.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Siku moja nilikuwa pale Ipala, ndio nikiwa nimeanza uchungaji kabisa, na mimi nilibahatika kuanza na washirika walio chini kabisa, walikuwa wajane wawili, mpaka leo wako hai. Mungu ni mwema jamani, amina. Nikiendaga pale wananishika, wanaanza kulia kama watoto, halafu na mimi nalia. Wananishika wanaanza kulia, baba umetuacha tu, umetusahau, hata kutusalimia hutaki kuja, halafu wanaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapo mmoja akawa ndo mtunza hazina. Haleluya. Huyo ndo alikuwa na nguvu nguvu kama kijana kijana hivi. Akaniambia, baba, mimi nimeamua kuokoka. Mimi sina mtoto, sina ndugu wa maisha, mimi ni mali ya Bwana. Kwa namna alivyokuwa na utumishi mzuri, yule mama alikuwa anatunza, mwe mnaandika nyinyi mnaleta tu hapa. Ukiniambia ya ujenzi nafunga hapa, alikuwa na vifungo, anafunga hapa ya ujenzi, wamemwandikia hadi kusoma, wamemwandikia huo ujenzi anafunga. Sasa akija katibu anaangalia hiki kifurushi cha nini cha ujenzi, anatoa hiki cha nini, ukiangalia hapa nimeweka hapa, nimeweka hapa, nimeweka hapa. Yule mama alipoishiwa nguvu sasa, kanisa likakaa kikao, nikasema huyu mama tumjengee nyumba. Na yule mama anaishi kwenye nyumba ya kanisa, anatunzwa na kanisa, lakini kwa uaminifu wa vile vidogo vidogo tu alivyokuwa anafanya utumishi. Sasa hao wajane hawakuweza. Siku moja nikaenda kutembelea Ipala, yule mchungaji akaniambia, bwana, twende ukambariki mshirika wangu. Najua nikaenda ile nyumba sebule hapa na hapo ndo sebule hapa, yaani hapo kwa mke wangu hapa ndo sebule, zile nyumba za miti hapa mpaka hapo mwisho wa madhabahu ndo chumba chao. Halafu hakuna kiti, tukachukua magogo tukakalia. Halafu yule mwanamke akamwita mume wake, tumepata mgeni mchungaji. Wakafukuza kuku wakachinja kwa ajili ya mchungaji. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipochinja kuku, baba yake mama yake akaona huyu mchungaji anachinjiwa kuku, akaenda kwa mume wake kuwashtaki watoto. Tangu hao watoto wameoana, wamewahi kukuchinjia kuku. Leo amekuja mgeni, wamemchinjia. Mama yule akakasirika sana. Jamani, amina. Tulipomaliza kula ile mifupa nimeiweka pale, tumekaa kwenye magogo, nikainua mikono yangu juu. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikasema, kama Bwana uishivyo unavyowabariki, mbariki mwanamke huyu na mwanaume huyu, wakawe baraka, wawe baraka kwa nyumba hii, wawe baraka kwa kanisa, wawe baraka kwa jamii, wawe baraka kila mahali, wawe baraka kwa kijiji, wawe baraka kwa mji, wawe baraka kwa tarafa. Mimi nikashangaa nataja tu, wawe baraka, wawe baraka, wawe baraka, wawe baraka, wawe baraka, wawe baraka. Nikaondoka. Yule mama akauza kuku hapa watatu, akawa anachukua samaki pale Bwala Hombolo lina samaki, anapeleka Mkoka. Akauza samaki, samaki wakazaa duka, duka likazaa nyumba, duka likazaa maduka ya jumla, duka likazaa duka, duka likazaa hosteli Hombolo. Kila nilipokutana naye nasema, ile sadaka niliyokutolea ilituumiza, tulisemwa nyumbani, tulizalauliwa kwa kiasi cha kutosha. Yule mama ameshaondoka, hayupo duniani.
Amekufa bado kijana sana. Nakumbuka wakati wanakaribia kufa alikuja nyumbani akaniambia, ninaumwa na ugonjwa siponi, niombee mapenzi ya Mungu yatimie. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi nyumbani alimwambia mume wangu, nitaondoka, lakini watunze watoto wangu. Hakumaliza mwaka akaondoka. Jamani, haleluya. Anakufa naona kwamba anakwenda wapi? Hiyo ni baraka nyingine. Kifo si, yani kifo kimwili ni huzuni, lakini mtu anakuambia ninaondoka. Unajua Biblia imesema sadaka inasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Kornelio ilisema, ilimuokoa. Sadaka hizi za kuwahudumia watumishi, wanawake walimhudumia mtu anaitwa Dorcas. Jamani, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wajane wakatoa sadaka kwa ajili ya Dorcas, na Dorcas akafa, na alipokufa wanawake wakaja kwa Petro wakilia, huyu mama sio wakati wake wa kufa, ni wakati wake wa kuishi. Hatujawa na Dorcas mwingine, maana Mungu kama ameandaa Dorcas mwingine basi anyamaze, lakini hatujawa na Dorcas mwingine, tunataka Dorcas. Kelele zikazidi kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Petro, akawafukuza. Alipowafukuza akawamwamsha, akapiga Dorcas, amka, naye akaamka. Nini? Sadaka. Wapendwa, sadaka. Wapendwa, sadaka. Wakati mwingine sadaka zimefundishwa kwa kutishia. Uielewe sadaka na unachokifanya. Jamani, amina. Wakati Mungu anasema na mambo yako yanakuwa magumu, lakini ndio wakati Mungu anasema. Yaani mambo yanakuwa magumu, alafu Mungu anasema fanya hiki, alafu mambo yako magumu, Mungu anasema fanya hiki. Unapiga pembeni mambo mengine, unafanya hicho, unamsubiri Bwana. Haleluya! Na Bwana atakubariki na kukuinua. Naomba tusimame ili tuweze kuita kamati ya maombi, tuite mkurugenzi aweze kusema machache. Naomba usimame niweze kumaliza kwa leo. Tunaendelea na somo letu. Endelea.